Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. Yeah, leo tuko ufunguo wa B flat minor. Okay, tutaangalia the song ya Bella Kombo unaitwa Amina. So let's look on that. Tuko B flat minor ama kwa lugha nyingine tuko C sharp major. Okay, the major scale of C sharp. Hebu tuangalie introduction part. Okay, so that's the introduction part. Okay, so what is happening? Nini kinatokea hapa? So as I said, the song is in the key of either you look it as C sharp major ama uiangalie kama B flat minor. Na nataka tuiangalie kama B flat minor kwa sababu scale ambayo inatumika kwenye huu wimbo ni harmonic minor scale, okay, ya B flat. Sasa harmonic minor scale kutoka kwenye major scale ya B flat, kutoka kwenye major scale tuna 1 2 flat 3, alafu 4 5 ya B flat, alafu tuna sharp 5 ama flat 6, alafu major 7 kurudi 1. Hiyo ndo harmonic minor scale ya B flat. Nitarudia tena. Okay, so harmonic minor scale ina triad zake ambazo zinapatikana kwenye hiyo harmonic minor scale. Wale waliosoma beginner level yangu hiyo course wanajua kuna zile triad zinazopatikana kwenye hiyo harmonic minor scale. So kwenye wimbo huu kuna kodi tu tatu kama sio nne ambazo ni rahisi sana. So opening up, nadhani ni Elisha Koga anafanya hiyo harmonic minor scale but in harmony wise, kupaint ile color ya wimbo kwa sababu una hiyo nature ya minor. Okay, so harmonic minor scale ameifanya kutokea juu na ameifanya kwa kutumia harmony ya noti mbili mbili kwenye ile ile scale. So kama nilivyosema ile scale ina noti hizi. Nimesahau noti moja hapa. Ina hizo noti, sawa? So ukiangalia hapa kuna noti mbili mbili kwa kushuka chini akaja kuishia hapo, sawa? So amehit B flat alafu akaanza kufanya harmony. So ameanzia na, sawa. Sasa hapa fingering ni ya muhimu sana. Alafu akaja hizi noti mbili, noti mbili, noti mbili mpaka hapo scale imeisha. Akarudia tena the same pattern, same pattern. Alafu ukifika hapo unaweza ukaishia hapa. Okay? So nikirudia tena slowly. Okay? So that's the opening idea kutokana na nature ya wimbo. Let's listen to it again. So you need to be very keen kuifanya hiyo scale kwa sababu this is a live recorded thing. Kwanza wimbo kwenye ile B flat minor, okay? Okay, so unaweza ukafanya arpeggio ya hiyo B flat minor, na arpeggio yake unaweza ukaifanya kwenye inversion, sawa? Okay, that's the very first chord.
So what is happening exactly ni hiyo. Alafu sasa kwenye hii harmonic minor scale ya B flat wanaenda 4 1 2 3 4 ambayo ni E flat. Sasa 4 ya kwenye harmonic minor scale sio major, ni minor. Sasa so wakitoka 1 ambayo ni minor, then wanaenda 4 ya harmonic minor scale ambayo ni E flat, E flat minor. Unaweza ukaifanya kwenye inversions. Alafu wanaenda 5 ambayo sasa hapa 5 ni dominant chord ambayo ni F. Sawa, kurudi 1 ambayo ni B flat minor. So the whole song has those three chords. Tutaongezea kodi moja tu ambayo tutaiona hapo mwanzoni. So what is happening is 6 kwa lugha ya C sharp, hii ni 6 kwenda 2. Okay, kwenda 3 ambayo ni dominant, kurudi 6 kwa lugha ya C sharp. Sawa, hii ni 6 2 3, lakini kwa lugha ya B flat minor hii ni 1 kwenda 4 kwenda 5 kurudi 1. Na hii ndiyo pale ninaposemaga kwamba kuna nyimbo zimeandikwa kwenye minor key kama huu sasa. Okay? So wamerudi hapo, na unaweza ukawa unatumia hiyo harmonic minor scale kuimprovise kurudi. Okay, then kuna kitu kinaanza hapo.
Are you ready now?
Okay, so kuna hiyo you know this song ina hiyo minor feel kama Arabic fulani hivi. So tu, tu. Sawa. So kuna noti tu moja ambayo haiko kwenye ile harmonic minor ambayo ni hii hapa. So hiyo melody inafanya hizi zote nilizopiga ziko kwenye ile scale yetu so far. So ni alafu sawa tara, ambayo sasa hii noti iko nje kidogo, na hiyo noti ina kala yake sana kwenye hii nyimbo. Okay, hii noti. So sawa, alafu mara ya pili sawa. So sawa, nadhani hiyo ni JG Production anafanya hiyo. Wako hapo kwenye hiyo 6 wanapiga wote. Sawa, alafu progression inabaki hiyo hiyo kwenda 2 3. Okay, hapo sasa. So okay, so ndo ile nilisema wakianza pa pa pa, kuna kodi ya niongeza hapo, unaweza ukafanya hiyo ambayo ni kama diminish ambayo inakurudi kwenda B flat minor. Sawa, kwenda ya mwisho hawaendi ile, kwa hiyo ni mara moja tu. So wanafanya hiyo B flat minor, then ngoja nikupe hizo kodi kwa sababu wimbo wote progression ndio hiyo na ndio hizo hizo chords tu. So unaweza ukafanya hii B flat hapa ambayo ni minor 7 chord kwenda 2 ambayo ni minor 9, E flat minor 9 kwenda F7 chord, dominant 7 ya F kurudi. Unaweza kuwa unafanya B flat minor 9 pia au minor 7. Okay, so tuanze nao hapo. So kwenye hiyo rhythm yangu sasa hapa labda ndio ya kuizingatia. So nafanya sana arpeggios na melodies. Top nafanya pa pa kutengeneza hiyo feel ile scale yetu. Pa dum pa dum. So unakuwa mtundu kwenye ile harmonic minor scale. So wimbo hauna mambo mengi zaidi ya hiyo progression. So two, so
Somebody pray, oh. Aye, aye, aye. Bwana akubariki na wewe,
hapo unarudi tu kawaida 6 kwenda.
ujenge wako mjumba mwaka huu, upakate mapacha wako wewe, ati uvalishwe pete mwaka huu.
So haina mambo mengi zaidi ya kujua tu rhythm yako. Sawa, kama first piano unaweza ukawa tuna create rhythm, lakini pia arpeggios. Sawa, hii chord unaifanya kwenye inversions. Sawa, I guess that's all for this song. Haina mambo mengi kabisa, so cha kuzingatia ni ile that's a good idea ya kuanza nayo, hasa kwa it has that Arabic feel, unajua, na unatakiwa ujifunze hiyo, yani scale zote kwenye key zote C, sawa, kwenye ufungu wa C. So God bless. I hope kuna kitu umejifunza ya haina mambo mengi, but yes, tuonane kwenye sessions zinazokuja through CJ Music. Usiache kusubscribe and I'm out. God bless.